Wakanirarulia nguo na wakanigonga na rungu kwa kichwa na mikono, wakanirarulia nguo, wakaninyang'anya simu and everything. Na sasa mimi sijajua kwa nini walifanya hivyo. Sisi wana Githurai tunapenda maendeleo sana. Mimi vile nilikuwa nasikia eti hiyo rally ilikuwa maybe ilikuwa ya maendeleo. Tungetaka Githurai mtu akija, ene kiongozi akuje na idea ya maendeleo, si vurugu kama hiyo.
Wageni wasikuje kukoroga amani ya watu wa Githurai. Tumeishi Githurai miaka mingi. Tumejaribu sana kuleta amani, lakini leo yule mgeni ambaye alishuka hapa alikuja akavuruga amani, alikuja mabiashara zikafungwa, na sisi tunasemaga watu wache na amani, sisi tufanye kazi yetu. Tulifungiwa makazi zetu siku ya leo. Wenye walikuwa wamefungiwa, wenye walikuwa wamefungua, wengine wanalia kwamba mali yao iliporwa, wengine wanalia wamechapwa na wakachapwa wakanyang'anywa masimu, lakini sisi tunaomba tu amani. Ile kitu tunasisitiza ni amani katika Githurai.
Watu hawajafungua kazi kwa sababu wamevurugwa leo sana na watu wa kutoka nje. Na wenye kutoka nje walikuja wakiandamana na Raila Odinga, na ndio wametandika watu huku. Manake tulikuwa MCAs wetu walikuwa wametuitishia usalama, security ya kutosha. Hakuna security officer ametandika mtu, lakini wenye walikuwa wanatandikana na vijiti na nini walikuwa civilians. Hiyo ni kitendo mbaya sana ambayo tunakemea kabisa. Manake watu wameenda hasara, watu hawajafungua kazi huku, watu ni wa mabiashara kidogo kidogo, ile mtu anategemea pesa ya leo na ya kesho.
Tuliamka kama kawaida na tukakuja kwa biashara, tukafungua biashara kama kawaida. Sasa tukasikia kuna mtu mwanasiasa anaingia Githurai. Sasa kuingia Githurai sisi tukasikia sio hapo hapa anakuja huko chini kuangalia mambo ya reli, watu wapewa bridge ya kupita. Sisi vile tulifungua kukaa tukasikia duru imeanza kupigwa. Tukatokea kuangalia ni nini ime happen. Tukakuta ni watu na rungu wanatandika watu. Sasa sisi tulishindwa, vita ilitokea wapi na mambo ya bridge? Shida yetu kubwa ilikuwa hiyo vita soko, tukasikia hata tena ikuwa bridge, ilikuwa kuenda kufungua soko. Sasa tukauliza soko ni gani inafunguliwa na ile soko haijamalizikia. Soko tulipewa wenyewe na President Uhuru Muigai Kenyatta. Na akatuahidi hiyo soko tutajengewa na atatuwekea mpaka maji. Mimi nilikuwa mmoja wa kumzuia hapa tukimuitisha soko na maji. Na akatuelezea atatutumisia hiyo. Sasa leo ndio tumeshindwa ni nini imekuja. President amewachilia mtu mwingine tukuje tutandikwa tukiwaanzwa upande wa watu kando kando. Sasa stress yetu ni hiyo, na tunaweza uliza president kama anaweza sikia maombi yetu, yeye mwenyewe akuje aongelee watu wa Githurai, hao ni watu wake na huku ni kwake.
Mimi vile ningeomba serikali ifuatilie hii maneno juu watu wangu wameumia, wengi wameibiwa, wamenyang'anywa masimu na wamenyang'anywa vitu mingi. Kile ningeomba kama serikali ifuatilie hii maneno, ndio wale watu wameanzisha hii maneno wachukuliwe hatua kali.